Upo tayari kusikia? Kuna kona shetani akiikamata huwezi fanya nini? Na nataka nikupe ushahidi wa kimaandiko, kwa sababu kabla sijaanza kuwaombea watu na kuweka mikono juu yao, lazima kwanza hawa watu ufahamu wao ufunguke, wajue kilichopigwa ni nini. Wanasema ushindi wa vita ni kumjua adui yako. Ushindi wa kwanza. Haleluya. Ushindi wa kwanza ni kumjua. Ushindi wa pili ni kujua silaha anazotumia. Ukiziweza hizo, basi unaweza kujizatiti na ukaishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi inawezekana sana. Inawezekana sana muamini kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Haleluya. Ah, Jehova. Kona muhimu sana ambayo shetani huwa anaitumia kukupiga ni ufahamu. Sema ufahamu. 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 Kona ya ufahamu ikipigwa ndio kigezo cha kwanza cha kumyumbisha mtu kwenye hatima yake. Ufahamu. Ufahamu ni kona nyeti sana ambayo Mungu anaitumia na shetani anaitumia. Ufahamu ni box, ni kona, ni sehemu nyeti sana ambayo shetani anaiwinda aitumie na Mungu anataka aitumie. Ufahamu. Haleluya. Na ndio maana tunakimbia sana. Kuna watu naona wanasinzia hapa. Maana tunaona kuna hali ya shetani kuwinda ufahamu wa mtu. Amina. Shetani anawinda ufahamu. Ukipigwa ufahamu, hata mtu akawa na yuko chuo kikuu. Kwani kuna maprofesa hapo, nashangaa profesa mzima. Hivi nikisema profesa mnanielewa? Pa maprofesa si ndio cheo kikubwa sana cha elimu? Profesa mzima ufahamu ukipigwa, anaambiwa na mganga wa kienyeji ambao hajasoma hata darasa moja. Haya wewe rudi kinyume nyume. Profesa mzima anarudi kinyume nyume. Kaa hapo, anakaa. Nyanyuka, anakaa. Haya mizimu imegeuka. Kaa, ni profesa lakini amepigwa nini? Ufahamu. Kona ya ufahamu ikipigwa utafanya mambo ya aibu. Ufahamu ukipigwa unafanya mambo ya nini? Ya aibu. Unadhania wanaozunguka kwa waganga wa kienyeji huko wamepigwa nini? Anafika anaanza kujichola kwa mganga wa kienyeji. Mimi mganga wa kienyeji, mimi nimefanya hivi, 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 hivi. Unaeleza maisha yako kwa mganga wa kienyeji hapo sasa. Hapo najua huyu shida yake ni hivi, na anajua tu unavyojieleza wewe umepigwa ufahamu. Anaweza kukuendesha vyovyote anavyotaka kwa sababu umepigwa nini? Na ndio maana Biblia inasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Inatuweka huru wapi? Kweli ya Mungu inapoingia ndani ya maisha ya mtu inaachilia hali ya ufahamu. Na ufahamu ukikaa sawa, ndipo hapo muamini anaposema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndipo muamini anaposema lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Ndipo muamini anaposema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ukiona muamini anakiri mambo hayo, ujue kwenye kona ya ufahamu iko sawa. Haleluya. Kwenye kona ya ufahamu imekaa sawa. Amina. Haleluya. Sikia nikwambie, ukipigwa ufahamu, cha kwanza unakuwa haujui hapa duniani umekuja kufanya nini. Hivi imeshafikia kipindi unasema bora nife tu. Ukiona mtu anasema bora nife, ujue huyu hajui alichotumwa hapa duniani. Kwa anaona bora afanye nini? Bora afe.
Ukiona mtu anasema yani mimi basi tu bana, mimi naishi tu, ujue huyo amepigwa nini? Sasa somo la leo linasema nini? Ijue hatima yako, alafu fanyaje? Somo kubwa sana hili, sijajua kama kuna mtu ananielewa. Ijue hatima yako, ipiganie hatima yako. Unataka kwenda wapi kule? Feri, ndivyo? Umeshajua ya kwamba safari yangu ni ya kwenda feri. Hapo umeijua hatima yako. Ndio maana hiyo ya kwanza, ijue kwamba natakiwa kwenda feri. Ipiganie hatima yako ni hali ya kuhakikisha unapingana na vipingamizi vyote vitakavyokusababisha usifike feri. Umeenda, gari limeharibika, shuka panda jingine. Gari limeharibika tena, shuka panda bodaboda. Bodaboda imeharibika, shuka tembea kwa miguu. Lakini unaijua hatima, unaipigania hatima. Kuifikia hatima lazima upigane. Huwezi ukakaa kiasarasara. Hii dunia hamna watu waliokaa sarasara. Hii dunia ni ya watu wanaochangamka. Hii dunia sio ya kutia huruma. Maana kuna watu wengine kazi yao ni kutia huruma, yani basi ba. Tena kuna wengine wanasema yani Yesu aje tutenda mbinguni. Nenda. Nenda hata saa hizi. Kwa sababu gani? Huwezi ukawa unatamani kurudi kwa Baba wakati hujamaliza kazi. Ni lazima umalize kazi ndio unasema umerudi kwa Baba. Kitendo cha kutaka kurudi kwa Baba wakati hujamaliza kazi, huijui hatima yako, hujui ulichotumwa. Na hapa duniani sio mahali pa kuja kutia huruma na kushangaa. Hapa duniani ni mahali pa kuijua hatima yako na kuipigania hatima yako. Lazima ujijue wewe ni nani, unatakiwa kwenda wapi na ufanyeje ili kuweza kufika. Haleluya. Haleluya. Usije ukakaa ukasema nasubiria tu anisaidie, nasubiria waniletee chakula, nasubiria sio. Mwambie acha utoto. Acha. Mwambie jirani yako acha utoto. Mwambie kama ulishawahi fanyaga hivyo na wewe pole. Duniani sio mahali pa kutia huruma. Duniani ni mahali pa kuijua hatima yako na kuipigania hatima yako. Mwambie jirani yako, ukiweza hayo mambo mawili unakuwa ni mtu unaishi katika maisha ya ushindi sana. Ukishajua hatima yako huwi maskini. Kwa sababu leo hata kama mtu akija kukupa milioni 10 hapo, kama huijui hatima yako huwezi. Na ndio maana ukienda kukopa benki wanakuambiaje? Wanachokitaka sio kwamba hawana, unaweza ukawa na nyumba lakini wasikupe hela. Maana wanajua huyu mtu tutaishia kumuuzia nyumba yake. Hajui anachoenda kukifanya. Lazima uandike kwamba nina biashara fulani, tena wanakubana, wanaambia ulishawahi fanya. Kama ni biashara mpya hawakupi hela. Wanataka biashara ambayo ulishaianza, imeshaanza kuonyesha, imeshaanza at least kupata matunda, lakini unahitaji kusukumwa, ndio benki wanakupa hela. Wanachokitafuta pale nini? Waijue kama unajua hatima. Kama hujui hatima, hata benki hawakupi hela. Kuijua hatima sio benki wenyewe hawajaokoka, lakini wanajua ya kwamba mtu bila hatima afike anakoenda. Lazima ijue hatima yake kwanza ndio atafika na kuenda. Sasa hapa hatuwezi tukawa tunatoa mapepo tu, na wakati watu hawajajua hatima yao. Ni lazima uijue hatima yako kwanza. Ukishajua hatima yako, mapepo yenyewe yanaondoka, hata mchungaji haweki mkono, yenyewe tu anasema aya, anasema aya, cheki sasa mchungaji anavyofundisha. Ona anafundisha nini tena huyu bwana? Watu wanaowafundisha watakuwa huru hawa. Tutakaaje? Aya bwana, tuondoke zetu, wanaondoka. Yaani kipindi wamekaa kimya kimya, upigi kelele, yanaondoka kimya. Kwa sababu ukijua hatima, mapepo lazima yaondoke. Kwa sababu mapepo yako ndani yako. Yaani unadhania anafanya kazi gani? Yameishikilia tu hatima yako hivi ili usisogeze mguu. Yameishikilia hivi usisogeze. Yaani yamekushikilia hivi, anasema huyu tumshikilie mpaka atakapozeeka. Sasa unasugua kwato mpaka unazeeka. Kwa sababu gani? Mapepo yamekamata hatima, ufahamu wako umekamatwa, unajitilisha huruma hapo, hujui ufanye nini, unaishia kuzeeka, unakufa maskini bila kutimiza hatima.
Ijue hatima yako, ipiganie hatima yako. Usiruhusu miaka iwe inaenda tu. Kwani Bwana alivyosema nitaenda kurejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parare na nzige, anairejesha miaka. Kwa nini airejeshe? Anaanza kuirejesha. Utakapoijua hatima, Bwana anaanza kurejesha vitu vilivyoibiwa ndani yako. Utakapoijua hatima, Bwana anaanza kuvirejesha, anaanza kurejesha. Kwa sababu unapoijua hatima, umaskini hauwezi kukaa kwa mtu aliyejua hatima. Kwa sababu kipingamizi wa kwanza, mpingamizi wa kwanza wa hatima ya mtu ni mtu mwenyewe kupitia ufahamu. Narudia, mpingamizi wa kwanza wa hatima ni mtu mwenyewe kupitia ufahamu. Mnanielewa nikisema hivyo? Kipingamizi cha kwanza cha mtu juu ya hatima yake ni yeye mwenyewe kupitia nini? Ufahamu. Yaani hata mtu akija akikwambia hivi, we ni tajiri, anasema tajiri mimi? Anaipinga. Akijiangalia alichokivaa anaishia kucheka. Haya. Ameitwa tajiri, anaona kama hata socks sijavaa, viatu sijavaa, natembea peku, alafu tajiri mimi. Wapendwa, hiki kitu ninachokihubiri sihubiri kwa akili zangu. Hata kwenye Biblia kipo. Kila aliyelibeba kusudi, sikia, kila aliyelibeba kusudi alianza kupinga hatima yake mwenyewe. Watu wote ambao Mungu aliongea nao, watu sikia, Mungu alivyoachilia mimba ndani ya watu wote kwenye Biblia aliyowatumia, aliwajua kwamba huyu ataenda kufanya 1 2 3. Sikia, hawa watu walivyozaliwa tu, shetani akapiga ufahamu wao. Mungu alivyokuja kuwakumbusha kwamba sasa unajua mimi nilichokuitia duniani ni hiki, kila aliyekumbushwa alikataa. Kwa sababu mpingamizi wa hatima ni wewe mwenyewe kupitia ufahamu. Pale unapoanza kuona mazingira yana nafasi kubwa kuliko sauti ya Mungu. Mnataka tuonye, niwaonyeshe? Niwaonyeshe? Sikia, niwaonyeshe ili muhakiki ninachokiongea. Mpingamizi wa kwanza wa hatima yako ni nani? Ni wewe mwenyewe kupitia. Ni wewe mwenyewe kupitia. Angalia. Hapo hapo, usiondoke tu. Hapo hapo kwenye tuanze tu. Ngoja leo niwaonyeshe vitu. Subiria, subiria niwaonyeshe vitu. Angalia Yeremia hapo hapo. Huyu Yeremia ambaye alifanywa awe nabii wa mataifa, alipoambiwa tuone alijibu nini? Sawa? Tuone alijibu nini? Ili hili somo mpaka nitakapomaliza kulifundisha siku ya leo, aliyekuwa akilifuatilia hatabaki kuwa mtu wa kawaida. Ataanza kuurekebisha ufahamu wake, uanze kumtazama Mungu. Kwa sababu tunaona sana na kuviamini vinavyoonekana kuliko sauti ya Mungu. Hata hawa ambao Mungu aliwachagua kwa ajili ya kufanya naye kazi walikataa. Hakuna aliyekubali. Kila mmoja alijisingizia. Kila mmoja unaambia sikiliza, utakuwa rais. Mimi kuwa rais? Unajua mimi naumwa. Umejisingizia. Haleluya. Hasa tuone watu wote walijisingizia au Mungu alivyoenda kuwaambia kwa nini aliwafanya wawe duniani. Wote walisingizia. Angalia, twende. Anasema hivi. Yeremia 1:1 pale pale, ndio maana nimesema usitoke hapo. Angalia, tunasoma mstari wa 4. Tuone Mungu alisema nini. Biblia inasema hivi, neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii. Tusikie sasa huyu maneno si mazuri hayo? Maneno mazuri eh? Hasa tusikie aliyeambiwa alisemaje. Ameambia yeye amewekwa kuwa nabii wa mataifa. Na Mungu anamhakikishia hukutoka kwa bahati mbaya, kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujatoka nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Sikiliza jibu linalotoka kwa huyu mtu sasa. Anasema hivi, ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Kipingamizi cha hatima yako ni wewe mwenyewe kupitia. Anaambiwa neno la Bwana likamjia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka wewe Yeremia kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anamjibu Mungu. Akasema, ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mimi ni nani? Mungu anakuambia wewe nimekuchagua wewe nabii wa mataifa. Wewe unasema hapana, mimi ni mtoto mdogo bwana. Mimi ni mtoto. Ni kipingamizi cha hatima yako, si ndivyo? Hatima yako wewe ni kuwa nabii wa mataifa, lakini unakipinga kipingamizi chako kwamba wewe ni nani? Ni mtoto. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa? Ama nafundisha somo gumu ambalo halieleweki? Tubadilishe. Tuna muda bado, tunaweza tukaanza somo jipya. Mnanielewa vizuri? Leo hii unaliona shamba la kulima afu unasema, mimi bwana sina nguvu za kulima hii shamba. Wacha tu watalima wao wenyewe. Mimi nitaomba katika atakayevuna anipe hata debe moja, itanisukuma miezi mitatu. Tunashindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu ufahamu wetu umepigwa. Tunajiona watu wa kawaida. Tunajiona kama hatuwezi kufanya mambo makubwa. Sikia, baada ya somo hili kuingia ndani yenu mkalielewa, nataka kila mtu aanze kufanya kitu. Nisisikie mtu anayesema sina kazi, nimekaa nyumbani. Hiyo story ni story za watu waliopigwa ufahamu. Maana kuna watu wamekaa wanatarajia kwamba shangazi atanipa, mjomba akija atanipa. Unakuta jitu kubwa lina miaka 50 linasema mimi yatima. Yatima. Yatima una miaka 60. Fanya kazi. Kwa sababu gani? Ufahamu ukipigwa huwezi fanya kazi. Mahali hapa kila mtu lazima afanye kazi. Mahali hapa kila mtu lazima ajishughulishe. Mahali hapa kila mtu lazima ufahamu wake ufunguke na aanze kufanya kitu. Kwa sababu kipingamizi cha hatima zetu ni sisi wenyewe kupitia kila baraka zinazokuja mbele yetu tunajitetea. Mimi sina kazi. Mimi unajua mimi nina watoto, unalialia na watoto nimeachiwa na mume wako. Ndio lea, kwani si wako? Kwani watoto wa mume wako peke yako? Najua hapo watanichukia wengi. Wanaokuja kalia mume wangu amenikimbia, ameniachia watoto wanne. Nauliza, hao watoto uliwazaa wewe ama alizaa huko akaja kukuachia afu akakimbia? Niliwazaa mwenyewe lakini ndio mume amenikimbia. Ndio ule si wako. Yeye alisaidia tu kuzaa. Lea sasa. Lea, simama kwenye nafasi yako, kwa sababu ishu za kujitilisha huruma ziishe sasa. Watu wasimame kwenye nafasi yake. Sema nimeachiwa watoto wanne lakini ninayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Watasoma, watakula, watakuwa. Ndio tunataka watu wa namna hiyo. Na kukosa ufahamu wa namna hiyo ndio maana waume wanawakimbia kila siku. Kwa sababu wanaume kaa pale na mtoto na afu mnamwacha mwanaume anaangalia sasa, mbona huyu mwanamke hatima imepigwa, wacha tu nianze mbele. Wewe unadhania mwanaume anaondokaga kwa mtu ambaye hatima yake imekaa sawa? Mwanamke ana magari mawili matatu hapa amekaa hapa. Alafu yeye mwanaume hana kitu, atakimbia hadi nguo atafua. Anakwambia mama, unataka nikafue, fua. Gari lako nimeshakuoshea. Kwa sababu yupo kwenye mtu ambaye hatima yake inaonekana. Mchungaji leo ametusema kweli sisi. Sikiliza, neno la Mungu halichambuliwi. Hivyo hivyo linakuja. Liwe linatekenya, liwe linakata, litakuja hivyo hivyo. Likitekenya tutacheka, likikata tutalia, lakini mwisho wa siku linatuponya. Kwa sababu kesi nyingi mtu ameachiwa tu katoto kamoja hapo anapiga kelele. Ufahamu umepigwa. Haleluya. Ufahamu umefanya nini?
Je, mume wako angekufa ungeenda kulalamikaje kwamba mume wangu amekufa? Mbona wakifaga mnachangamka? Akiwepo ndio mnalalamika. Haleluya. Bwana huyu mchungaji si hatumtaki huyu. Twende kwa huyu mchungaji fulani, huyo ndo anatubembelezaga. Nenda kabembelezwe. Hapa ni neno, neno, neno. Mwambie jirani yako hapa ni neno, neno, neno. Hapa ni neno, neno, neno. Liwe zuri letu, liwe baya letu, imradi linatuponya. Kwa sababu sio siku zote maneno yatatufurahisha. Muda mwingine maneno ya Biblia yanatuasa na kutukanya. Inabidi napo tuyafurahie. Lakini yapo makanisa ambayo maneno ya kukanya na kuasa huwa hawayasemi kwa sababu wanaogopa kuwakwaza waumini wao. Sio hapa. Hapa litatamkwa kama lilivyo. Sikutumwa nije nichambue neno na kuedit edit. Nilitumwa nije nilihubiri kama. Haleluya. Haleluya. Hatima ikikaa sawa hakuna malalamiko. Lakini lazima tuhubiri injili itakayowafanya watu waijue hatima yao. Ukiijua hatima yao, ufahamu wako utakaa sawa. Mungu akisema nimekuchagua kuwa nabii wa mataifa, utasema yes, hata mimi nimeona, nitume Bwana kwa sababu niko tayari. Kwa sababu hatima yako ulishaanza kuiona. Ukipigwa hatima yako, ukiambiwa wewe ni mtu fulani, utasema hapana, hapana, sio mimi, labda mwingine. Watu naona hapo kama hawajanielewa. Subiri nikutolee mfano mwingine. Kwa sababu naona kama hujafanya nini? Na mimi wastaki nivuke sehemu kama mtu hajanielewa. Kuna watu naona kama wanaona kwamba hatima, adui wa hatima yao wanajiona kama sio wao. Sikia, kila aliyeambiwa na Mungu kwamba unatakiwa ufanye kazi fulani alikataa. Kila aliyeambiwa ufanye kazi fulani alifanya nini? Nikisema hivi, wewe unatakiwa uanzishe kanisa jingine sehemu fulani, tutakufungulia pale. Ukikataa sitakushangaa. Kwa sababu wapo wengi kwenye Biblia waliokataa. Haleluya. Wapo wengi kwenye Biblia waliofanya nini? Waliokataa. Nikuonyeshe mtu mwingine aliyekataa.